Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumapili hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2018 tunakutana tena katika dawati letu zuri hili hapa ambapo kila siku mimi nakusogezea vichwa vya habari ambavyo vinajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kama we ndo kwanza umefungua hii hapa channel, mpenzi mtazamaji, kuweza kusubscribe. Neno zuri hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo kwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na usiache kubonyeza kuna kakengele hapo ambako katakuwa kana kushtua wewe endapo mimi tayari nitakuwa nimeshakudondoshea magazeti yetu haya hapa, na tutakuwa unapokea haya magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda nianze kuletea sasa vichwa vya habari. Nianze na magazeti haya hapa ya michezo siku ya Jumapili ya leo. Anakuambia Bwakila watu wa hofu Yanga Sport Club, Azam moto ni ule ule. Anakuambia Mtibwa ndio basi tena. Anakuambia Isco malaika aliyegeuka shetani Santiago Bernabeu. Anakuambia watapoteana. Anakuambia Mo Dewji awapandisha mzuka wachezaji anakuambia Chama Kagere Okwi wapa kufia uwanjani. Alafu anakuambia Yanga watangaza vita mpya. Anakuambia Zahera atuma ujumbe mzito kwa wachezaji. Anakuambia Mbelgiji aibadilishia kikosi Nkana FC. Haya, hilo ni gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa nyuma nakuambia Hurrem Sultani atupiwa uchawi na Hadija. Pia nakuambia Dortmund kumaliza mwaka kileleni. Pia nakuambia wako vizuri Aubameyang awapa Arsenal zawadi ya Christmas. Haya, hilo ni gazeti la michezo la Dimba linakuambia hivyo katika ukurasa wake wa nyuma. Twende Mwana Spoti wenyewe wanakuambia Sanchez akataa msala kwa kubeti. Pia nakuambia Kagere Boko kazi ni moja tu. Pia nakuambia Simba Sport Club pamoja na Nkana FC ni Jumapili saa 10 jioni uwanja wa Taifa. Haya, anakuambia kombe la FA kesho Jumatatu, Yanga Sport Club pamoja na Tukuyu Stars. Pia nakwambia zawadi ya Zahera pressure kwa Ajibu. Pia nakwambia Mtibwa labda mwakani tena. Haya, ukurasa wa nyuma unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia hapa ukurasa wa nyuma katika gazeti hapa la Mwana Sport wanakwambia saa za Mesut Ozil ni kama zinahesabika tu Arsenal. Pia nakwambia achia njia. Anakwambia ni Pierre Aubameyang sasa amekiwasha. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwana Sport linakuambia hivyo. Moja kwa moja sasa twende katika magazeti mengine hapa ya Head News. Tunaanza na gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia polisi Dar es Salaam vigodoro disco toto marufuku. Pia anakuambia wafanyabiashara walilia bandari kavu Dar es Salaam. Wanakuambia Simba Sport Club piga. Wanakuambia Membe afanya uamuzi mgumu sasa kukutana na Dr. Bashiru mahakamani. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia Magufuli kupokea ndege ya Airbus A 220 leo. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia muungano wa hatari kwa CCM 2020. Anakuambia wanyoshe wa vidole waziri Masauni. Pia anakuambia Christmas ni nini? Watu 30 wauawa Syria. Ukurasa wa 12 unaweza kuikuta habari hii hapo ya Christmas ni nini na watu 30 wauawa Syria, unaweza kuikuta katika ukurasa wa 17. Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa nyuma kuligeuza, wanakuambia Basata wazidi kuwakomalia Diamond pamoja na Rayvanny, Mtibwa Sugar watupwa nje kafu. Chini hapa kidogo anakuambia Simba Sport Club piga Azam FC yaanza kulisaka ASFC. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapa habari. Nipashe wenyewe wanakuambia nini leo? Wanakuambia video ya trafiki kupokea rushwa ya mchefua IGP. Anakuambia msomi UDSM ajiua kikatili kisa ajira. Anakuambia ajirusha kutoka ghorofa ya 3 aache ujumbe mzito. Shuhuda wasimulia mkasa mzima wa tukio. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia waziri akutana na madudu stendi ya mabasi Ubungo, Membe afungua kesi kudai mabilioni. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Twende katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe wanatupasha kwamba Ronaldo sasa benchi linamhusu Juventus, anakuambia Yanga yaiangukia TFF ugumu wa ratiba. Pia anakuambia hapa Ausem Simba itafumulia mbali, awaita mashabiki adai kazi ni moja tu, Nkana isitoke Taifa Leo bila chochote. Ingawa ameacha hapo lakini ni bila chochote, unaweza ukajaza wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji. Twende moja kwa moja katika gazeti hili hapa la Tanzanite, wenyewe wanatuambia nini leo? Wanatuambia wapinzani wanaopinga mswada wa vyama vya siasa waumbuka. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia Airbus A 220 -300 JPM kaishusha. Anakuambia ni ndege ya aina yake inayotua leo, vionjo vyake usipime. Anakuambia Magufuli ashangaza Afrika, upinzani jifanye kama mnajikuna vile. Mpango wa ATC kupasua anga Ulaya, Asia wanukia. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Hapa chini wanakuambia Kigoma wataka uraia wazito uchunguzwe, anakuambia ukurasa wa 8 hiyo. Haya, twende chini katika Tanzanite wanakuambia Mtibwa yang'oka shindikizo. Wanakuambia tena hapa Simba kusuka au kunyoa hiyo leo. Hatujatoa msamaha kwa kina Diamond, hao ni BASATA. Wanazidi kuwakazia hawa vijana wanatafuta jasho lao. Haya, twende katika habari za Mwananchi wanakuambia wahubiri Jumapili Krismasi ilete amani baina yao na Mungu, baina yao na mwanadamu mwenzako. Pia nakwambia waziri apigwa tiketi Ubungo. Hapa nakwambia Jafo Nguchika wajifungia saa 10 kutafuta mgogoro wa RC na MDC. Wanakwambia mapya yaibuka aliyejirusha gorofani na kufariki dunia. Pia nakwambia vyama 10 vya mvaa jaji Mutungi. Hapa chini wanakwambia adhabu BASATA Diamond sasa jino kwa jino, mjadala kauli ya Rais Magufuli kuhusu polisi, ukurasa wa 3. Unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wenyewe anakuambia Nkana lazima wakae, ni kufa au kupona, ndivyo itavyokuwa Simba inapoikabili Nkana leo jijini Dar es Salaam. Hapa nakwambia Mtibwa Sugar na yenyewe yatoka kwa 5-1 katika shirikisho hilo. Twende katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Habari Leo, wanakuambia maofisa utumishi 56 wafyekelewa mshahara kwa uzembe. Anakuambia rubani Mtanzania aishusha Airbus Dar es Salaam. Wanakuambia hapa ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapa habari. Pia anakuambia wapinzani wavutana mswada wa vyama vya siasa. Anakuambia jaji mkuu Kenya mkewe wanusurika kifo. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Haya, gazeti la Habari Leo wanakuambia kanda ya Ziwa watamba tamasha la Karatu, wanakuambia sirudi kwenye utangazaji. Huyo ni Mimi Mars. Anakuambia Simba ya hapa kufa na Nkana hiyo siku ya leo. Anakuambia Arsenal yaionyoshea Barnsley. Anakuambia Mtibwa ya aga kafu. Twende katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mtanzania. Mtanzania anakuambia disco toto vigogolo ni marufuku jijini Dar es Salaam. Wanakuambia Simba ni kufa au kupona kwa Nkana. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia Christmas chungu kwa vigogo 29. Anakuambia askofu ayavaa mataifa ya nje. Anakuambia hapa abiria wanaosafiri kwenda mikoani wasota Dar es Salaam. Dar es Salaam mambo aga ni moto kabisa. Angalia abiria hao wanakuambia wamesota msimu hapo wa Christmas na mwaka mpya, mambo aga ni moto. Wanakuambia Klopp nahitaji pointi 105 kunyakua ubingwa APL. Pia hapa anakuambia Simba Sport Club ni kufa au kupona hii leo. Anakuambia ni tima sikio Dar es Salaam na tima sikio huyo mwandishi wa habari kutoka Dar es Salaam ndo anakupasha hizo hapa habari kwamba leo Simba ni kufa na kupona. Pia nakwambia Mtibwa Sugar maji yamezidi unga. Ukurasa wa 21 unaweza ukaingia ukayangalia hayo maji yaliyozidi unga katika timu hii hapa ya Mtibwa Sugar. Mpenzi mtazamaji, hili ni gazeti la Mtanzania ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa, siku ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2000, mwezi wa 12 kumradhi mpenzi mtazamaji, mwaka 2018. Asante sana kwa kuwa na mimi, naomba tukutane kesho asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa.